Karibu tena kwenye podi maalum, tunazungumzia mambo ambayo yanatuhusu katika maisha na kila kitu tu. Leo tumeamka na kishindo kweli, bonge la ishu limezuka kutokea Tanzania.
Mhm. Mhm.
Kuna mwanadada anaitwa Shilole.
Mhm.
Shilole unamjua?
Shilole namjua, natambua vizuri, mwigizaji na mchekeshaji pia.
Shilole ni mwanamuziki pia.
Mhm.
Sasa Shilole ameolewa na jamaa fulani anaitwa Uchebe. Jamaa mimi nimekuwa nawafuatilia mitandaoni sana.
Uchebe.
Eh?
Mhm.
Unafuatilia mtu mpaka unafikiria ni kakako ama ndugu yako ama dadako. Ati umfuata si ati una udaku, lakini unafuatilia maisha yake tu hivyo yani.
Kwa nini?
Sasa mimi nimekuwa nawafuatilia sana. Hawa watu wa TZ hawa.
Eh.
So Shilole amekuwa katika mahusiano ya ndoa na bwana Uchebe.
Mhm. Uchebe.
Mambo yamekuwa mazuri of course, kama alivyokuwa anatuambia, wakati mwingine anapiga picha pale yule binti, eh?
Mhm. Mhm.
Mtoto anaonyesha uchangamfu, eh?
Mm.
Nimewaona kwa hatua kwa hatua amemsaidia Uchebe.
Mm.
Uchebe alikuwa mparara parara hivi bana.
Mm.
Mtoto wa kike leo amezuka anasema, "Hey, jamaa amekuwa anampiga bana. Amekuwa anampiga na mdhulumu katika ndoa ile."
Mhm.
Ametundika pale picha kwenye Instagram zinazoonyesha amepigwa amepigwa saba saba hivi.
Mm. 7/7. Na ilipigwa tarehe 7 mwezi wa 7 masumbwi 7 saa 7 za usiku.
Lakini wewe unaweza kuingiza maigizo katika swala kubwa hivi. Sasa saa saba wewe unajuaje? Nyinyi ndio wadaku nyinyi. Wewe unajuaje alipigwa saa 7 za usiku wewe?
Si alikuwa amesema mwenyewe kuna wakati amempiga usiku akilala.
Ah, wewe ne. Wewe sasa ilikuwa saa 7 lazima, kwani usiku unaweza
Si ndio usiku wa manane, sio tu ulala saa usiku wa manane saa 7 watakuwa wamelala.
sawa basi. So Shilole amezua mjadala mkubwa sana katika jamii kwamba je, mbona wanawake ama watu hujiingiza katika ndoa ambazo ni mbaya, lakini wanazidi kuvumilia, najifanya kila kitu ni kizuri, lakini mwenzangu amekuwa amenigeuza ngoma huku.
Mhm. Mm. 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 Though hatujasikia the true story pia kutoka kwa Uchebe, nini kilifanyika, sa the inside story. Unajua tunaweza pata the side story kwa okay, of course mtu kupigwa ni vibaya, sio? Lakini sasa hatujapata the side story ya Uchebe kabisa akizungumzia kitu ambacho kilitendeka kwa utendeti vizuri.
Mutala, lakini haifai kuwa ati lazima kuna the other story bana.
Mm.
Kupiga mwanamke kwa hii namna, umeona hiyo picha?
Nimeona.
Amesema si mara ya kwanza amepigwa na mume wake.
Mm.
Wacha nitakusomea sehemu tu kwamba
Na kwako unaweza fikiri labda nini kilisababisha kwamba hawakuwa wanatumia njia za kusuluhu situation kama hii?
hii imepita kusuluhisha kaka, because wakati hujakubali kwamba uko katika ndoa ya dhulma, then solution kupatikana inakuwa kazi, because muda wote huo amekuwa amenyamaza.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa leo ndo amesema poleni, nilikuwa nimenyamaza, lakini ndani huko katika hii ndoa nilikuwa napigwa.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
So amesema, nasoma tu katika Instagram yake, Uchebe ni mwanamume niliyempenda, nilimvumilia kwa madhaifu yote, nikampa kila kitu.
Mm. Mhm.
Yani utu wangu, mali zangu, na hata palipotakiwa kumwendeleza simame mwenyewe nilifanya kwa kuwa nilijua tuko pamoja.
Mm. Mm.
Lakini hilo halikuwahi kuzuia vipigo, dharau na usaliti.
Mhm. Mm.
Uchebe nani? Wewe ulikuwa unajua Uchebe kabla Shilole amchukue hivi? Wewe ulikuwa unamjua?
Si lazima tumjue ndiye akuwe amefanikiwa. Uchebe ni kama hajazungumzia kitu kabisa. Nimeona katika moja ya interviews kule ambapo alifanya like one day ago, hajataka kuzungumzia swala hilo. Anasema kwamba yuko tayari labda kuvunja ndoa yake, lakini kuna hayupo tayari.
Yuko tayari kuvunja.
Sasa kwenye comment pale ndio matusi na kuambia proper matusi mateule mateule.
Jamaa ametukanwa. Makombora.
Hey!
Jamaa ametuka, lakini kuna watu wanaweza kukutukana mpaka ukataka kujiua.
Wewe wewe, hey!
Watanzania
We mwanaume katili, nilikuwa na kuona una akili, kumbe hamnazo. Kuna mwingine anasema oyo, kumbe we mshamba hivi unapiga wanawake mpaka leo.
kazi.
Nakwambia kuna maneno hapa hivi hata mengine siwezi kasoma. Yaani vitu vizito, matusi manene nakwambia.
Hayo hatuwezi kutaka kuwachapisha hayo kwa sababu vitu hivi vitasikizwa na watu wengi. Na so haya masaibu aliyomsibu mwenzetu Shilole yamenifanya Mutala.
Hapana, hivi hatusomi leo. Mm. Mhm.
Kuna article nilikuwa nimeandika Juni tarehe 17 mwaka huu.
Mhm.
Nilikuwa nimeeleza tu, nilifanya utafiti mfupi kwamba ni mambo gani ambayo mtu anafaa ajue kabla ya kuoa ama kuolewa.
Mhm.
So nikazama na nikaangalia angalia vitu, nikaratibu vitu vinane ambavyo kama wataka kuolewa ama kuoa siku moja, haya ndo mambo manane ambayo lazima uyafahamu kwa undani.
Mm. Mm. Ndio uweze kupata labda mchumba.
Ndio si hata kupata mchumba, mchumba unaweza kuwa naye, but sasa kupata mchumba na kudumu katika ndoa ni vitu viwili tofauti kaka.
Mm.
Unajua ni kijana mdogo sana, mimi nakushauri.
Mhm.
Kwa hivyo tulia.
Eh.
Wewe usipoelewa, wewe niambie nitafafanua.
Eh.
Lakini kupata mchumba, hata bwege anapata mchumba.
Eh.
Hata anaitwa nani huyu? Uchebe pia alipata mchumba, lakini aona amempiga mwanamke kama ngoma. Mwanamke anapigwa kwa mapenzi. Mwanamke ana bakora yake.
Eh.
Wataka nikueleze vitu vingine vya wewe naye. So wewe wacha hayo wewe.
Ati
So Ni mambo yepi ambayo mtu anayetaka kuoa ama kuolewa anafaa kuyafahamu? Katika sehemu ya pili ya podi hii tutakuwa tunayaratibu na vilevile tunajadili na wewe mambo ambayo unafaa uyajue kabla ya kuoa ama kuolewa, kama wewe ni mwanamume ama mwanamke. That is kama unataka kuolewa ama kuoa. Eh? So tutakutana katika hiyo sehemu ya pili. Mimi ni Yusuf Juma.
Na mimi ni Mtala The Voice.
Kumbuka pia podi hizi zote ambazo tumezifanya na mwenzangu unaweza kuzipata katika YouTube Yusuf Juma Kenya, na pia katika
Instagram pia at Yusuf Juma, unaweza pata katika Facebook at Yusuf Juma. Okay, nitazika kwangu pia unaangalia katika Mtala Mkosia my Instagram, alafu unaenda Mtala Mkosia The Voice pale ya YouTube. Hii ni podi maalum ya Yusuf Juma.